Ni tadhkira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja kusoma sira ya Mtume, kumsalia Mtume, kumkumbuka Mtume.
Alaihi.
Pia ni masahaba walikuwa wakifanya. Tuangalie Bilal, sababu wakati ni chache sana. Tusema tukiangalia kila hali ya masahaba ni mpaka asubuhi, lakini tumwangalie Sayyidina Bilal.
Allahumma salli wa sallim.
Wakati ameondoka Madina, alienda mji mwingine kukaa, alirudi Madina, masahaba alimwambia hebu tuadhinie ili tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
Hebu adhini, sauti yako tukisikia tunakumbuka zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل عليه.
Hiyo yote inakuonesha masahaba walikuwa wakifanya tadhkira kila baada ya wakati ili kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kando na sisi tunafanya Rabiul Awwal, wakati Rabiul Awwal ndio tufanya nyingi, lakini masahaba wakati zote anaambiwa Sayyidina Bilal, hebu adhini. Kwa ajili gani? Kwa ajili sauti yako walikuwa wakimwadhinia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sauti yako sisi tukisikia tunamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
Akaadhini Sayyidina Bilal baada ya kumkatalia Sayyidina Abubakar na Umar kwa ufupi. Hasan na Hussein alikubali hiyo ombi, akasimama akaadhini. Kasemekana Madina, mji wa Madina, watu walilia, maana walizidi watu wamelia kwa ajili ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
اللهم صل.
Hata siku moja hawakulia hivyo watu wote wa Madina, ikiwa wanawake, ikiwa wanaume, ikiwa vijana, wote wanaona ile picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi.
Sasa sisi tukimsalia Mtume pia na sisi tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli alayhi.
Sallu ala nabi, sallu ala rasulillah.
Ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Nabi Allah.
Ibn nani alikuwa mguu lake imeingia nini?
Ganzi.
Yanzi,
Ganzi.
ingia yanzi. Akaambiwa maana hadda ina ambao we hupendo zaidi, angalia hadda ina mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadda ina yawe mtu ambao unampenda sana, hii guta kupata afya. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afya. Akasema ya Muhammad, akasema ya Muhammad, ile guu pia yote imekaondoka ikawa guu mzuri.
Ya Rasul Allah.
Hiyo yote ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati Mtume alitoka Madina alienda Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Allah
Abdullah na Abdul Muttalib wametoka Madina, wametoka Maka kwenda Madina ili Abdullah aingie harusi. Bado Mtume hajazaliwa. Angalia mahaba pia iko Muhammad. Alikutana na mwanamke ambao alisoma vitabu. Mimi nitakupa ngamia 100, nitakupa ngamia 100 ili mara moja tu ulale na mimi au nioe. Bila Abdullah akakataa. Akamwambia, mimi sasa naenda kuingia harusi, siwezi kuoa ngamia 100. Basi Abdullah akaenda akaingia harusi, akamuoa Amina, akakutana na yeye. Wakati kurudi Abdullah imeingia tamaa zile ngamia 100 ili apate. Sallu ala nabi.
Alaihi.
Akamwendea ule mwanamke akamwambia, bwana, saa hii uniulizi hutaki kuolewa kwa nini bwana? Nyamaza tu. Wote zile ngamia 100 ule harusi yake ya amri ya babake shafanya. Akamwambia, wakati ulipita hapa ilikuwa iko nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa iko kwenye uso wako, ilikuwa nuru.
Alaihi.
Hajui kuwa ni Mtume. Mimi nimesoma vitabu lakini nikuona wewe uso unang'ara sana. Sasa lakini naona hakuna kitu, sikutaki. Kwa ufupi naambia sikutaki. Yani alikuwa wakati yule Abdullah akipita ilikuwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye yule mwanamke ataka ile nuru ingie kwake tumboni ili amzae yeye sallallahu alaihi wasallam. Sisi pia zote tunataka ijae kwenye kifua chetu mahaba ya Mtume. Huwa atoa ngamia 100 kwa ajili apate ile nuru ingie kwake kwenye rahimu yake amzae, lakini haikubahatika. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Naona amefanya urefu sana na watu wamechelewa wakati maisha, lakini tutamalizia insha Allah, alafu tutasoma dua kama wako Ahlul Bait tutasoma dua baadaye insha Allah. Ni Rabiul Awwal tu ndio tunakutana hivi, lakini takana wakati zote tukutane hivi, izidi ile mahaba yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar wajua alimwambia Mtume, Mimi napenda mambo matatu. Napenda anadharu ila wajhika alkarim, kuangalia wewe tu.
Radiyallahu anhu.
Anadhar ni kuangalia, sio kukusalia wewe wala sio kufanya khudna wata zile kando, kuja kukuangalia wewe tu ya Rasulullah. Toke nyumbani nije kuangalia yale mahaba. Sisi tunatoka nyumbani kuja kumsalia Mtume ala nabi, pia nao ni mahaba. Ikiwa Abubakar anamwambia Mtume, mimi nataka kukuangalia, haikuangalia ibada gani? Lakini ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ile Jabal Uhud, Mtume akasema Jabal Uhud yuhibbuna nuhibbuhu, atupenda sisi na sisi tunampenda. Jabal Uhud ampenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabali haisemi ana ulimi ana nini, walakin Mtume shajua kwa hii jabali ina mahaba yake, akasema Uhud yuhibbuna wa nuhibbu. Inshallah tutakutana peponi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu Mungu atamsaidia mradi wake.
Amin.
Tuzidishe kumsalia Mtume, kusoma sira ya Mtume, kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuwe naye peponi inshallah inshallah. Na anaona khalifa anasema ametuchelewesha sana. Inshallah kesho asubuhi pia yuko maulidi, tutasoma wakati zote iko maulidi na wakati zote takaa ile sala ya Mtume iwekwe kwenye ulimi wetu inshallah.